Takribani wananchi zaidi ya 350 kata ya Mbambale mtaa wa Chikowa wameiomba serikali kuangalia upya juu ya kitendo cha kutwaliwa kwa maeneo yao zaidi ya hekari 11,000 yanayodaiwa kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo bila kulipwa fidia, hali inayofanya kukosa maeneo ya makazi, kilimo na ufugaji, huku baadhi yao wakipewa notisi ya siku 30 kupisha katika maeneo hayo. Mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa mtaa wa Chikowa na serikali unatajwa kudumu kwa zaidi ya miaka 10 mpaka sasa bila kupata suluhu, ambapo wananchi wa mtaa huo wakiwatuhumu baadhi ya viongozi wa ngazi tofauti kuwa wao ndio chanzo na kikwazo kikubwa cha mgogoro huo kushindwa kutatuliwa licha ya kufahamu walikuwepo kwenye maeneo hayo kwa muda mrefu. Wakizungumza katika maeneo hayo, wananchi wa mtaa huo wanapaza sauti zao kwa kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani kuingilia kati na kuona ni kwa namna gani anaweza kutatua mgogoro huo.
Unaingia bila kupiga hodi kwenye nyumba yangu. Leo unasema mimi nihame. Nitahamaje? Na nyumba ni ya kwangu. Kama umeitamani nyumba yangu, ulipe fidia mimi niondoke. Kwa nini hawataki kutulipa fidia? Mitaa yote ilikuwa na CDA hiyo wanaoisema wameshalipwa. Hapa kwenye mtaa wa Chikowa wanatuonaje? Kwani sisi tumekuwa wakimbizi? Kimbizi ndio wanafukuzwa, nenda. Lakini sisi ni wazaliwa wa Chikowa. Kila kitu tunafahamu. Kwa nini watunyanyasa? Serikali ni sisi pamoja na ardhi wanaogombea. Sasa sisi wanatunyanyasa, watachaguliwa na kina nani?
Ndani ya eneo letu tuna matatizo ya ardhi. Tumepewa noti za siku 30 ambao tumejenga na ambao wameendeleza maeneo yao kwa kulima zabibu, nyanya na vitu vingine. Noti yenyewe ni hii hapa, na wameshinikiza kuweka mabango yao ya onyo ya marufuku tusifanye shughuli yoyote ndani ya eneo letu. Ina maana hata ambao sisi tunaishi ndani ya ile eneo haturuhusi kukanyaga ndani ya ile eneo letu. Na kingine tuliitwa kwa mkuu wa wilaya kwa kikao cha ndani sisi ambao tumejenga na ambao wameendeleza maeneo yao. Alituambia kwamba tukubali ile eneo ni la serikali, yani tukili tuandike ile eneo ni la serikali au twende mahakamani. Na kwenye kikao akatuambia tukubali sisi watu tulioendeleza haya maeneo watulipe fidia ya milioni 20 na kutupa viwanja Maumanyika. Tukafuatilia kule Maumanyika napo kuna migogoro ya ardhi. Kwa hiyo serikali yetu naomba itusaidie, Mama Samia waziri wa ardhi pamoja na Kassim Majaliwa.
Hii eneo hili lina matatizo. Tatizo lakini lenyewe sisi tunaliona kama ni kudhulumiwa tu, kwa sababu tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, haya mashamba ni ya kwetu kutoka enzi za mababu zetu. Lakini sasa inakuja shida hapa ghafla tunaambiwa kwamba maeneo yamechukuliwa na serikali. Kwa mapatano yapi? Kwa makubaliano yapi? Hakuna makubaliano yoyote isipokuwa tunaambiwa tu kwamba ni hakuna kulima tena, hakuna kuingia, hakuna kuchunga, si inakuwa ni shida tupu. Kwa jeshi linasimamia kuweka beacon. Sasa tunashangaa shamba la mtu, eneo la mtu tunakuja kukatazwa. Hiyo ndio kigugumizi chetu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huo Paul Pius amesema kwa sasa maisha yake yapo mashakani baada ya kuwa upande wa kuwatetea wananchi.
Baada ya hapo vimeendelea tu vitisho kwangu kuwa mimi ndo sababu wananchi hawana shida. Na mimi nikiangalia, mimi naishi na wananchi. Wananchi ndo walionipa nafasi hii ili niwatetee majukumu yao na shida zao. Lakini naonekana mimi ndo kikwazo wenyewe wanavyodai. Wananchi hawana shida, shida ipo na mimi mwenyekiti. Kikweli kila kunapokucha natishiwa. Ni kero kwa kweli kwa wananchi. Kwa wananchi napata shida, kwa mkuu wa wilaya pia napata shida.
Jabir Shekimweli ni mkuu wa wilaya ya Dodoma ambaye ameweka wazi kutambua kinachoendelea kwenye mtaa huo, ambapo ameweka wazi kuwa maeneo hayo yalitengwa na serikali kwa ajili ya ukanda wa kijani na sasa amepewa mwekezaji, huku akiwataka wananchi hao kama hawajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa wanaweza kwenda mahakamani ili wakapate haki yao ya msingi.
Ninafahamu kwa sehemu kwamba sio Chikowa peke yake actually. Ukiangalia ni maeneo mengi ambayo awali yalikuwa yakimilikiwa na wamiliki wa asili, na baada ya kuanzishwa CDA, Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu, na sheria iliyoianzisha iliipa mamlaka ya kuupanga mji huu na kuandaa mipango kabambe ya matumizi ya ardhi na kutoa baadhi ya maeneo tayari kwa uendelezaji wa makao makuu ya nchi. Na sisi tumechukua hatua kwenye serikali, Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla wamechukua hatua nyingi sana za kuboresha sekta ya ardhi hapo. Utaona sisi tulianza kliniki ya ardhi kwenye ngazi ya wilaya, halmashauri wakaipokea, waziri wa ardhi amekuja, Mheshimiwa Jerry Silaa kafanya kazi kubwa nzuri sana na wanaendelea, watu wanawasikiliza na kuelimisha yale ninayosema pale, kwa sababu yeye sio ya kwangu, na mimi wanaambia ningetamani mimi hiyo historia Ambapo nalalamikia isiwepo, lakini siwezi kuifuta. Historia ipo kama ambavyo tumepata uhuru mwaka 61, hakuna namna ya kufuta hiyo historia, ipo tayari hivyo. Kwamba tulitawaliwa, hakuna namna ya kufuta hiyo historia. Kwa hiyo siwezi pia kufuta historia kwamba kulikuwa na CDA hapa Dodoma, siwezi kufuta hiyo historia. Hata kama ningetamani kuwasaidia hao wananchi. Hatuko juu ya sheria, na mimi mara nyingi wanawaambia hivyo. Hatuko juu ya sheria. Kama tafsiri hizi za kiutawala kuhusu hilo jambo la Chikowa na maeneo mengine ya hifadhi, wanaweza kuchallenge kwenye mahakama tu. Ndio mamlaka competent ya kutafsiri haki kwenye nchi yetu.
Beatrice Gelvas, Washindi Media.